Mtu yeyote mwenye tabia hii ya utumwa wa hiari, hata urafiki mtakosana, kwa sababu there he stands on his core belief za kiimani. Lakini ikija katika maisha ya kawaida ya kila siku, wewe niambie tu upepo leo unaendaje? Ukimwambia leo mawingu ya kijani, atakwambia hata mi nafikiri naona vizuri, ingawa macho yangu yanaona kaa blue blue hivi, lakini unajua macho yangu hayajaa mazuri, inabidi niende nikatafute mawani. Ana justify ili kukufurahisha wewe, kukubaliana na wewe kwamba tumekuwa ndio watu wale wa ndio mzee, ndio mama, ndio mama. Na hiyo inanirudisha kwenye ule wimbo wetu, ndio mzee, ndio mama. Ule ndio utumwa wa hiari, kwamba tunakubaliana kwamba sisi tutakwenda vyovyote vile. Kwa hiyo mimi nitapenda sana kusikiliza na kusikia wengine wanalichukuliaje suala hili la utumwa wa hiari, lakini enough is enough, tuseme imetosha. Na huu utumwa wa hiari ndio unaowafanya baadhi ya watu kuona katiba haina umuhimu. Kwa sababu nini? Mama kasema subirini mpaka 2026. Ndiyo yuko sahihi. 2026 mna haraka gani? Mimi naitaka katiba mpya, lakini tusubiri kwanza mpaka 2026. Utumwa wa hiari. Kwa hiyo hatuna ule uwezo wa kufikiria na kujiuliza maswali. Lazima uulize, okay, kwa nini 2026? Kwa nini sio kesho? Hivi alitoa sababu gani? Hii sababu ina mshiko, hii sababu, lakini hajatoa sababu. 2026 ndio inafaa. Kwa hiyo mi nitapenda sana kusikiliza na wengine wachangie. Tuone tuna identify vipi huu utumwa wa hiari na tunaanzaje kuupinga na kuelimishana tuondokane na huu utumwa ambao tunajitakia wenyewe na kuwa ndio dira ya maisha yetu. Sasa tunawafundisha nini watoto zetu? Asante sana kaka Abiud.
Shukran sana, shukran sana kama nasikika, na ningependa nijue Joseph muda wako, kwa sababu hata mimi muda wangu sio mzuri sana, ila ningependa nijue, ila ngoja niseme kwa sababu kuna watu watakuwa hawezi kutuelewa kwa nini tunaongea kwamba kuna utumwa wa hiari. Kwa hebu fikiria, sisi tunatoa kodi, kila Mtanzania anatoa kodi, na tafadhali sana naomba mnielewe, kila Mtanzania hata kama hajui anatoa kodi. Mimi najua investment inafanyika vipi, najua biashara zinafanyika vipi, najua commerce inafanyika vipi. Mimi sio mjinga, niko kwenye familia ambayo ni investment family. Muuza mchicha anapoenda kuuza mchicha wake, anaondoka saa 11, anang'oa mchicha kwenye bustani yake, afu saa 12 anapeleka Kariakoo, anauza, anapata visenti vyake, anarudi, atanunua sukari, atanunua mchele, atanunua mafuta, atanunua mkaa. Oh, maybe mkaa sio that much, lakini kila atakachokinunua kwenye duka kitakuwa na VAT, kitakuwa na tozo, kitakuwa na nini. Kwa yeye actually analipa, kwa sababu kwa mtu anayejua biashara, kwa mtu yote ambaye amefanya biashara naye anaijua vizuri, hakuna mfanyabiashara ambaye huwa ana observe ile hit ya government, yaani kwamba ukinipiga mimi levies, sijui ukanipiga sijui na VAT, ukanipiga na tozo, mimi kama mfanyabiashara huwa sichukui ile hit na ipass on kwa consumer. Kwa yule mama muuza mchicha actually ndo analipa zile tozo, ndo analipa zile VAT, ndo analipa zile levies, sio mimi. Mi naipass on tu, naongeza bei a little bit. Kwa utakuta mwosha magari, mama ntilie wa mamalishe mnaita siku hizi, machinga, wafagia barabara, watu maskini kweli kweli, Lazima hawezi kuishi bila sukari, bila unga, bila mchele, bila chochote kile. Lazima uende kwenye maduka. Sasa maduka yanapigwa hizi tozo, but mwenye duka hawezi kuziobserve zile tozo, anazipeleka, anazipasa ni kwa consumer. Kwa unawapiga watu ambao tayari ni maskini wa hali ya juu. Na ili iweje? Ili Makamba aendeshe V8. Seriously?
Alambe asali.
Ndiyo. Yaani mama huyu mama anauza mchicha anapigwa ili Makamba aendeshe V8, ili Makamba apeleke watoto wake kusoma Ulaya. Na tumekubali yote, tumeyakubali. Utumwa wa hiari, tumekubali kuwa watumwa. Tunamtesa mwosha magari, tunamtesa mamalishe, tunamtesa mfagia barabara, tunamtesa mtoto anayeuza mahindi ya kuchoma, ili Makamba aendeshe V8 na Kitila Mkumbo apate mishahara yake. Utumwa wa hiari. Tusingejua kwamba si ni watumwa wa hiari, tungesimama, tungesema hapana, hatuwezi tukawa na maskini wanatoa subsidy kwa watawala. Tungekuwa sisi watumwa wa hiari, tungeelewa kwamba hii fight ni ya kila mtu. Kila pesa nayotumia nimeifanyia kazi, au labda sio kazi, unaweza ukasema kwamba ni familia yangu, fair enough, na kukubalia, lakini at least hatujawahi kuwa wanasiasa wala hatujawahi kuwa serikalini, kwa hatujawahi kuchukua pesa yenu, ni investors na hatuja invest Tanzania. Kwa get lost. Kama una hasira na mimi, get lost. Nakwambia tu ukweli. Kwa nini muuza mchicha, muuza nyanya Kariakoo, mfagia barabara, muuza maji ya uhai mtoto atafute visenti vyake kwa siku nzima barabarani na jua kali, jasho kali, haogi mpaka jioni, ili Makamba na Ridhiwani waende V8? Utumwa wa hiari, utumwa wa hiari. Sasa kwa sababu sitaongea tena, nitamwacha ndugu yangu Jose amoderate. Mimi nitakuwa na chill track kwa sababu muda wangu utakuwa uko limited, na Arthur kama anaweza akatusaidia itakuwa fine. Ngoja niseme kwa nini hii topic imekuja. Mimi na Jose tunajua, na nataka niongee nieleweke. Ndugu yangu Joe, huyo hapo Joseph Chacha, alinitumia clip ya Pallangyo mwenzangu. Nikumbushe jina lake la kwanza, ndugu yangu Jose.
Ombeni.
Good. Ombeni Pallangyo toka Marekani, ana biashara zake Tanzania za utalii pale Arusha. Polisi wakamrafu, wakamsumbua, wakampeleka kwenye kituo chao, wakampa msukosuko kweli kweli, mpaka 100,000 ili aondoke. Nilivyopata hiyo video, na kwa uzuri sisi hapa tunafanya sherehe zetu za kimila, niliwaonyesha kila mtu nyumbani. Nina salamu kwa serikali ya Tanzania. Cheza na watu wengine, sio Pallangyo. Nitawasiliana na Ombeni, tutaangalia tufanyeje, ila I make no mistake, kila aliyehusika tutawainda kwa swala unless mtuombe msamaha. Kuna siku nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna Pallangyo alikuwa amefariki gerezani, eti alikuwa jambazi, kwamba alienda akakamatwa Dodoma kule mwaka jana. Nilimpigia simu mkuu wa mkoa wa Dodoma, nafikiri anakumbuka vizuri, na nilimpa maneno simple tu, nimesikia kuna Pallangyo amefariki gerezani, yes or no? Aliniambia sina hiyo taarifa bado, nipe muda. Nilimwambia unataka muda kiasi gani? Kwa sababu mimi kusubiri kunaanza kunishinda. Akasema nipe at least masaa 2 nitawasiliana na wewe. Mkuu wa mkoa wa Dodoma nafikiri ndio CCM peke yake naweza nikamsupport, ni mtu honest honest kweli kweli. Nilimwambia sikiliza, akasema lakini wewe huyu sio ndugu yako. Nikamwambia haijalishi, ni Pallangyo. The fact is huyu mtu ni Pallangyo. Hakuna Pallangyo atauawa ndani ya gereza, hatutakubali, hatutakubali, period. Whether namfahamu au simfahamu. So Pallangyo tuko wengi, ni kweli kabisa, tuko wengi, lakini the very fact ni Pallangyo hafii gerezani kwa kuuawa. Hii kitu haitaisha vizuri. Akasema basi nipe muda, kwa sababu Dodoma ni kubwa na mimi sijawasiliana na kila mtu. Nikasema sawa, ninakupa muda. Ndio maana najua yule mtu ni mtu mzuri, ndio CCM peke yake mimi nitamsupport, kwa sababu haikuchukua masaa mawili alivyosema, ilichukua kama vile kama 15 minutes or 17 minutes or something like that. Akanipigia simu akasema Pallangyo, nikamwambia ndio. Akasema kutakuwa na kesi ya namna hiyo, lakini huyo mtu sio Pallangyo. Nimejaribu kuangalia kwa sababu mimi ni mwenyekiti si wa ulinzi na usalama wa mkoa. Nimejaribu kuangalia yote hayo hapo, sijaona kesi yote ambayo hakuna jina Pallangyo. Nimeangalia, nimeuliza kila sehemu, hakuna jina Pallangyo liko pale, lakini maybe kuna kesi kweli ambayo mtu anaweza kawa amepata matatizo. Yeye alitumia hilo neno, amepata matatizo gerezani, lakini hatujui kwamba ni Pallangyo. Samahani, kuna mtu kutoka China anataka kuleta ujinga, anapigia simu, naye mwenyewe anajijua, kwanza yuko hapa hapa. Sasa baada hapo nikamwambia fine, thank you, lakini hakutakiwi mtu yoyote yule afie gerezani.
Pointi yangu ni hapa. Mimi sijui watu wengine, ila sisi Pallangyo hatuachiliani ujinga. Hata kama we sio Pallangyo wa karibu na mimi, hata kama we sio Pallangyo ambayo ni ndugu yangu wa karibu sana, sitamuona Pallangyo mwenzangu anaumia nikakaa kimya. Sasa Jose alinitumia message hii hapa, nani clip ya Pallangyo aliyeenda akakamatwa akapewa bangi na yuko Marekani hapa hapa. Sasa mimi nina message ndogo tu kwa waliofanya hivyo, kwa sababu nitawasiliana na Ombeni, make no mistake, tutawajua, tutawakamata na mtaelewa mjui. Mambo ya kubembelezana pelekeni kwa watu wengine, kwa familia nyingine, kwa koo nyingine, sio koo za Pallangyo. I guarantee you, kila aliyehusika kumtesa Ombeni Pallangyo utaelewa kwa nini kuku akojoi. Huwa siombi msamaha.
Samahani kaka Abiudi, sijai kuingiliaga hata siku moja, sijai kuingilia hata siku moja kakaangu, ila hao tutarekebisha, unanijua.
Sorry.
Asante.